Na furaha na nitahakikishia nitawafanyia kazi vile inatakikana, sitadhulumu mtu yeyote, sitafanya kitu yenye hao Wakenya watakuwa radhi naye ndo nitafanya insha Allah.
Hawa wamama wameshikana na wakatengeneza, wakasema watengeneze CBO, wameweza kufanya, wametengeneza CBO yao na wameamua kufanya dada yetu Dahira aweze kuwa chair lady yao. Sasa sababu kubwa ya kusherehekea leo ni ku endorse dada yetu Dahira, na sisi kama viongozi yao tumesema lazima tujumuike na wao, tukuje na wao, tusimame na wao, na pia tusikize jamii, tusikie wanasema kitu gani. Hawa mama wameweza kujituma wao, wamekuwa na bidii, wamechanga bila mtu yoyote kuwa support. Tunasema going forward we will stand with them, we will be supporting them.
Leo ni siku ya furaha sana, tunafurahi kwa kumtawaza msichana wetu kama kiongozi wa CBO wa vyama vinane ya wamama, Women Group. She's a very good leader. Yeye ni kiongozi wa kijamii hapa. Kabla hata ya maongozi mengine, alikuwa ni kiongozi wa hapa ndani ya jamii. Amefanya mengi, ametushughulikia kama si jamii ya wafugaji. Ni mtu tukipata matatizo ya mifugo kama kuibiwa ama nini, ameparticipate sana hali ya kuzifuata, kukimbia kwenye maofisi. Leo tumemwongezea jukumu ingine, tunaomba Mwenyezi Mungu amfanyie jukumu yake iwe nyepesi. Tunakuombea mambo yote iwe rahisi, ufanye kazi yako kwa uadilifu. Mimi kama kiongozi wa jamii ya Sharaf, I give her my full support. Nitakuwa nikifanya kazi na yeye, pahali yoyote atakwama, atanifikia.
Kama Patriarch Society na Pastoralist huwa tunafinyilia uongozi wa kina mama, lakini hii ya leo ni dhahiri shahiri ya kwamba wakina mama pia wanaweza shikilia uongozi kabisa. Na vile mnajua hawa mama, Dahira anasimamia group 8, na kama tuliona hapa kuna group zingine kutoka the largest Isiolo County ambayo inaitwa Midnimo, wameweza kuja pamoja kuchangisha pesa ili wapate economic empowerment. Tumesikia kwamba hawa mama wamenunua ardhi, group zote wamenunua ardhi, na hiyo ardhi zamani akina mama hawakubaliwa hata ku-own, kumiliki kitu, lakini hapa tunaona ya kwamba hawa mama wameweza kumiliki ardhi, na katika hiyo ardhi pia watajiendeleza kiuchumi. Na hii ni dhahiri ya kwamba hawa akina mama wame take up leadership. Ukisikia hiyo group yote iko na chair lady, hiyo ni kuonesha kwamba hiyo chair lady ni she's a leader, na Dahira amekuwa overall chair. Kwa Kisomali tunaita Talia Good. So hiyo ni a very, very step way forward for women in leadership at village level. Yes, kwa hiyo tunapongeza Dahira. Akuwe na patience, akuwe na huruma kwa watu, akuwe ni mtu ana forgive na abebe jamii yote kwa mgongo. Mimi Dahira, even before this, she was a leader. Akiwa msichana actually. Na kama mimi mwenyewe tumefanya miradi nyingi na yeye. Kitu yote inatokea katika jamii huwa anakuja, anatafuta, anatembea, anatafuta, ananiambia usisahau Washaraf. Hivi miradi nyingi tumefanya naye for the last almost 12 years. Na vile nimekuwa hapa na yeye nimefurahi hiyo leadership ile alikuwa naye akiwa utoto, alikuwa msichana, imejitokeza vizuri sana. And she can make a great leader in future.
Kuchagua mwanamke kwa jamii ni mzuri sana na ni kitu inaendeleza wamama na ni kitu inaweza kukua mlango ya wamama kusaidika. Leadership ni kitu mzuri sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa leader kama jamii ya Wasomali. So hii maneno vile inaenda za group na inaenda vizuri, na ningeomba sana kama serikali wa leo wasaidie wamama kipaumbele, kwa sababu wanaomba usaidizi mingi sana kama wamama. Kwa leadership wamama ndo mara mingi wanafanya kazi mzuri kuliko wanaume. Kama sisi jamii naye ni mzuri tu tutambulike kama wamama, kama huyu dadangu vile wamechagua kama hii jamii ni mzuri ashikwe mkono Kuna mambo mingi ilitikiwa hapa. Naomba kama Governor Excellency asaidie hii jamii na aone dada yangu vile amechaguliwa naye ni kama kiongozi wa hii jamii. Mara mingi sana mimi nikiwa kwa hiyo bunge nilikuwa naitikia yeye simu yake hata kama ni saa 8 usiku. Shida hii boma mwenye alikuwa naitikia analeta huko kwetu ni yeye. Mara mingi hata hii stima, nakumbuka ile stima ya President Uhuru Kenyatta vile alilete ile ya yes, yeye ndo alileta hii area. Nakumbuka mimi ndo hata nimesaidia through MCA area, mimi na Mwalimu Abdi, na alilete hii area ingevaa kupita sewer line. Kulia yake alileta kwetu na iliitikiwa na county government wakati wa Mheshimiwa Kuti. Through yeye efforts zake hiyo sewer line imeenda kando. Kwa hivyo yeye mara mingi alikuwa anasaidia hii jamii. Mali zikienda mara mingi yeye ndo tunamjua sana kama jamii ya Wasomali. Mimi kama kiongozi yao nilikuwa nimefanya na yeye kazi mingi maka kama 10. Yeye ni rafiki yangu kwa kazi ile anafanyia jamii, na nilifurahia sana kama leo jamii yao wamemjua yeye ndo anaweza kumfanyia hawa kazi, kwa sababu mimi nimefurahi sana kukuwa na yeye na kukuwa kama kiongozi yao ya jamii hapa.
Advice yangu kuu ni kwamba usijione kwamba wewe peke yako una mobilize. Vile hii kazi ambayo umemobilize hapa chini, ujue wewe ni part of the larger Somali community, na tuna group ambayo inaitwa Midnimo, ili uweze kushikanisha wale wengine, uweze kucoordinate, cooperate na hao wengine, kwa sababu kidole kimoja hawezi kavunja chawa. Unaweza kuwa na group 8, lakini hilo jina la Kisomali ndio kubwa zaidi kuliko zote na group zingine zote VCLA. So kazi yako kubwa ni kujaribu kuseek advice kwa wale ambao wanajua. Wewe utakuwa unafundishwa, unafunzwa, unajifunza kwa wengine. Usiseme mimi nimemobilize watu group 8 nimekomea hapo. Sisi tuko na group ile kubwa, lazima ujifunze kwa group hizo zingine, uangalie challenges ambazo pia wao wako nazo na uweze kupick the best advice kutoka hapo.
Tunashukuru serikali ya county sana, pia serikali ya kitaifa pamoja na serikali ya county juu ya yale yametufanyia, lakini binadamu hatosheki, bado tuna matatizo mengi yamebakia. Tunaomba vile wametutatulia matatizo ya mbeleni, watutatulie mengine. Hii ni msimu ya mvua, mabarabara sahii haipitiki, kuna watoto manyumbani kwao hapa, hata Red Cross walikuwa hapa juzi, maji zinaingia, waje watusaidie. Haya mengine mengine kama ya masomo na nini, for now we are a bit contented. Tunashukuru sana wame upgrade watoto wetu, tumepata bursary kiwango hatujawahi pata kwenye maserikali mengine. And I will urge the county government, this is the only boy we had in the county. Kesho kesho kutwa wakati wanafanya consideration yao, tafadhali sana, this is the only boy we had. Kwa hii boma ndio tulimtawaza kiongozi wetu governor hapa, ndio tulimvalisha wanaita tusbah ile ya Kisomali hapa, na kijana yuko hapa kwa hiyo hiyo nyumba. Tunaomba tafadhali, kesho wakati anafanya reconsideration yake tusaulike nje. Siku kidogo ile tumekuwa naye pale, tumepata mengi. Akiendelea kuwa pale, this is a light, tutazidi kupata mwangaza.